Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Tukio baada ya kujeruhiwa alimchoma kisu, nikaamua nimpigie OCS. Akanipa ushauri kwamba niende kituoni, nikafungua shtaka pale. Baada ya kufungua shtaka nikapewa P3 kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya matibabu. Lakini cha kushangaza leo asubuhi nimefika pale, yule askari alinipokea aliniambia kwamba sasa wewe aka kajeraha ni kadogo. Kwa hiyo aka kajeraha kawezi kusababisha kwamba umshtaki huyu mtu umfunge. Hebu sasa nenda nje ukae ufikirie, nilikuwa na mwenyekiti wangu hapo, alafu unipe majibu. Nikamwambia mimi nimekuja kwa ajili ya kufungua shtaka hili, kwa sababu hili lalamiko nimefanyiwa hivi kama mwenyekiti, maanake na mwenyekiti mwingine wa kwangu naye atafanyiwa hivi hivi, au hata polisi anaweza kafika pale akafanyiwa hivi.
Hata ukizaa watoto huwezi kuwafananisha tabia. Unakuwa nao ni watoto wako, lakini unakutana na mtoto mmoja na tabia ya ajabu ambayo anasema kwenye ukoo wetu ilitoka wapi. Kwa hao siwezi kukataa pia kwamba kwenye idara yetu pia wapo. Hilo silikatai. La msingi kwa sababu nimeyapata haya, nitarudi kule. Ambapo haya yanayotokea sasa kwenye vikao nayo yakuta hayafanani na kazi yetu. So, naanza na huyu wa kwanza, anasema anapambana na mhalifu, yeye hana silaha. Bahati mbaya mhalifu anadondoka chini, akidondoka chini anaumia yule mhalifu. Anampeleka kituoni, anafika kituoni, hawamsaidii, wanamwambia rudi naye. Kazi yetu sisi, hata kama mhalifu akiumia tukimkamata, kumpeleka hospitali ni jukumu letu. Jukumu letu sisi. Kwa hiyo maana akaletwa hajaumia au ameumia, sisi tunajua tutafanyaje namna ya kumpeleka hospitali akiwa ameumia au kwa sababu kwenye vitabu tunaandika ni mgonjwa au ni mzima, hata kama ni mhalifu. Cha msingi tu ambalo nawakumbusha tu kwamba ukimleta mtu kituoni ukakutana na changamoto, tumeandika kwenye kibao pale. Tumeandika namba za na viongozi wote kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini. Wa mwisho kabisa chini pale ni mimi. Ukiona unakutana na hilo, piga simu. Kama bwana nakutana na hili, linakuweje hapo kituoni ili kusudi upate msaada wa haraka. Kwa sababu mara nyingine anaweza kutoa maamuzi ambayo wewe mwenyewe uliziki nayo. At least ukipiga simu za kutana na maamuzi ambayo ni mazuri. Lingine kuhusu geti. Geti ambalo linapaswa kuwa wazi sio lizima lote, kipande kidogo ndio geti la upande wa huku. Ila upande ambao unaingia laini kwetu kule linafungwa muda wote. Kwa hiyo geti ambalo litakuwa liko wazi ni upande huu.
Ah, sawa.
Si uligonga wapi?
Ligonga barabara ya lami.
Ni upande wa lami huko kunakuwa kwa wazi, lakini sio upande wote. Upande mwingine atakuja kusogezea askari mwenyewe. Kuna matukio mengi yalijitokeza huko nyuma yasababisha mpaka askari waliuawa. Kwa hiyo katika kurekebisha hiyo hali, tunaingiza watu katika idadi ambayo tunaona wanafaa kufanya kuingia. Unaweza kuingiza watu wengine kiusalama, inakuwa sio vema, unaweza kufanya kitendo ambacho sio salama kwa sisi. Kwa hiyo cha msingi kama nilivyosema hapo awali, vile yale yale, kama ukiona kuna shida kubwa, kuwa na namba yangu sio dhambi. Ukinipigia nitarespond. Unanipigia kwa wengi tu usiku na narespond. Mimi nakuwa najua nani yuko zamu pale. Kwa hiyo nampigia bwana, mbona wanagonga sana lakini ufungui. Lakini kwa ujumla kwamba muda fulani pale sio lote, na lakini kuna sehemu kama uwazi wa kupita mtu panakuwa wazi upande wa huku karibu na lami. Nyingine kuhusu geti na yenyewe ni kero, lakini pia pamoja na hayo yote nitaenda kukaa nao kwenye kikao niwaelezee kwamba hili na yenyewe inaanza kuwa tatizo muda mwingi, kama ikibidi au kuna askari ambao wanalinda pale maeneo pale, wawe karibu ili waweze kufungulia uingie kama kuna kuwa kumefungwa, lakini muda mwingi eneo la mtu kupita litakuwa liwe wazi. Nyingine kuhusu mabaa kucheleweshwa, hili nafikiri hata ninyi jawabu liko mpaka kwenye kikao cha kwetu cha kuu, kwa hiyo litakuwa na majibu. Jawabu nafikiri nafahamu ila baa kucheleweshwa kufunga tunalo. Sitaki kutolea majibu moja kwa moja hapa, lakini muda wa kufunga baa unafahamika, ni muda ambao upo, lakini bado inaonekana limeanza kuwa kero. Wenye mabaa hapa ni humu mtu tunao humu, lakini wao kwa wao tu kuna shida. So shida zao unachokifanya kuna kukomoana. Huyu akipata wateja wengi, mwingine anafunga hala atakuja kumshtaki huyu. Yaani kuna, lakini sawa, jukumu letu kusimamia muda wa kufunga. Kwa hiyo nashauri tena hapa tumuongeze afisa biashara kwenye kikao kijacho, ili na yeye ajue anawajibika wapi kwenye kipande cha kufunga mabaa. Sisi ni watekelezaji wa kulifunga tu, lakini mwenye jukumu la kuwaambia kwamba muda huu mtakuwa mfunga leseni zenu zinasema hivi la kwake, japo na sisi tunahusika, lakini na yeye anahusika sana. Tumeelewana hapo? Kuhusu maeneo mnasema Mkanyageni na Katunga na Kosovo panawasumbua, hilo liko ndani ya uwezo wangu. Nitaandaa tu doria kwenye maeneo kwa muda fulani.
Niwashughulikie nione nafanyeje, kwa sababu wengi wao pale hawana kazi maalum. Kwa hiyo ni wazembe na wazuaji, wanakunywa tu pombe muda wote, mara nyingine akilewa analala hapo hapo chini. Hawa nitatafuta utaratibu namna ya kufanya ili tuwashughulikie, tupunguze hiyo hali. Kuhusu vijue vingi wanakaa wafanyi kazi, hao pia ni wazembe na wazuraji. Swala la liko pale pale, niongeze doria, nitaongeza doria maeneo ambayo nayajua. Kuna maeneo tunayafahamu wana yana shida shida. Hiyo hiyo na Katunga ya Miaga hapo Mkanyageni na maeneo karibu na kwa nani hapo kwa Bazungu. Karibu kwa Bazungu. Kuna shida hizo sehemu. Kwa hiyo na mimi nazijua. Kwa hiyo nitachokifanya nitaongeza nguvu sehemu hizo. Mwingine huyu na kuhusu mwenyekiti aliyepigwa kisu. Nitafuatia mwenyewe kwa karibu. Nitahakikisha huyu mnasema nani akamatwe. Huyu mnasema unamuita Irakiza, sio Irakoze. Nitahakikisha anakamatwa, nitashughulikia tu. Baada ya hayo, naomba kama kuna mengine tutazidi kuwasiliana, naomba.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.